Ai, basi asante sana, asante sana wababe wa kivita na historia ya dunia na wote basi ambao mmeendelea kutufuatilia. Tupo kama hatupo, lakini tulikuwepo kutokako. Ni amani amani kama mbinguni, kama asemavyo ndugu yetu Santiago ya kwamba ni amani amani kama mbinguni. Bado huko Mashariki ya Kati wameendelea kupasuana, wameendelea kumalizana kwa sababu wameshindwa kukubaliana, kukubaliana katika ya kwao, hivyo wameona njia pekee ya wao basi ni kumalizana huko Mashariki ya Kati. Lakini kifupi, mmoja kiongozi viongozi wa Hamas, namzungumzia Yahya Sinwar pamoja na Ismail Haniyeh na wengine wote viongozi waandamizi wa Hamas wamesema kwamba kwa kitendo, kwa hatua ambayo Israel anaichukua dhidi ya watu wa Gaza, maana mpaka sasa watu 18,000 wamekwisha uawa. Mpaka sasa watu 18,000 wamekwisha uawa ndani ya Palestina, ndani ya Gaza. Umoja wa Kimataifa umejaribu kupiga kelele hapa na pale, lakini bado hata Umoja wa Kimataifa pia katika mkutano wao waliokaa hapo majuzi wameshindwa kukubaliana katika kukubaliana kuhakikisha kwamba vita vinasitishwa, isipokuwa wametofautiana kimtazamo na kifikra katika baadhi ya mambo. Kitendo hicho kimesababisha vita kuendelea, vita kuendelea Mashariki ya Kati. Wanaohangaika, wanaoteseka na kuumia zaidi basi ni wakina mama na watoto na wazee. Vita hivi vina historia chungu, vita hivi vina historia pana, vita hivi vimejazwa sana mambo ya kisiasa, vimejazwa sana hisia tofauti tofauti, ikiwemo hisia za kidini, vimejazwa sana uwepo wa mataifa makubwa Mashariki ya Kati ambayo pengine yamekuwa yakiwasapoti Hamas, ambayo pengine pia yamekuwa yakisapoti Israeli. Vita hivi vimechagizwa sana sana na makundi mbalimbali yaliyoko Mashariki ya Kati. Makundi haya ambayo yamejifafanua na kujidadavua na kujitadavua ya kwamba wao ni wanaharakati, wao ni wakombozi, wao wanapigania uhuru wa Waarabu kwa ujumla, wanapigania uhuru wa dini yao kwa ujumla, wanapigana vita ambavyo ni vita takatifu kulingana na vile ambavyo wanaamini wao. Mwisho wa siku mambo yamekuwa ni mpekeche mpekeche, mambo yamekuwa ni mukde mukde, tukimaanisha kwamba ndama haijali mwenda, dawa ya moto ni moto. Acha basi manyang'au waendelee kumalizana, kwa sababu wameamua kumalizana kwa kushindwa kukubaliana, kuto kukubaliana katika ya kwao. Mwisho wa siku wameamua basi njia pekee ya kutafuta haki yao ni kupitia mtutu wa bunduki, ni kupitia umwagaji damu. Sasa Hamas wakina Yahya Sinwar Baidaya wametoa kauli ya kwamba kwa sababu Israel ameamua kusonga mbele na kusonga ugali, kwa sababu Israel ameamua kutoa adhabu kali kwa raia wa Gaza, sababu Israel ameamua kuteketeza kizazi cha Palestina, wamesema kwamba hakuna mfungwa mateka hata mmoja kutoka upande wa Israeli ambaye atabaki salama. Hakuna, wamesema hakuna mateka hata mmoja kutoka upande wa Israeli ambaye atabaki salama. Hakuna kabisa, wamesema wao wenyewe. Na vivyo hivyo kauli ambayo amezungumza Myahudi huyu wa michongo michongo ambaye ana mapenzi haswa Mzayuni, sababu Benjamin Netanyahu huyu ni Mzayuni. Ni Mzayuni. Mambo yote ambayo anayafanya Benjamin Netanyahu ni mambo ambayo yanafanywa na Wazayuni ili kutaka kutafuta utawala, ili kutaka kutafuta ukubwa, ili kutaka kutafuta kuheshimiwa, ili kutaka kutafuta kuogopwa ndani ya Mashariki ya Kati. Amejikuta ameua watu wengi sana, Ameua watu wengi sana ambao ni Wapalestina wengi sana wamekuwa ni wahanga dhidi ya taifa la Israeli, wamekuwa ni wakimbizi dhidi ya taifa la Israeli, wamepoteza ardhi yao dhidi ya taifa la Israeli, wamepoteza uhuru wao dhidi ya taifa la Israeli, wamepoteza utamaduni wao dhidi ya taifa la Israeli. Kitendo hicho kimejenga chuki, kimejenga uhasama, kimejenga uadui wa kudumu baina ya jamii ya watu wa Palestina ambao wamechoka kunyanyasika, wamechoka kuteseka. Lakini hata hivyo bado ni kimbembe engolo mbembe indama ejali mwenda. Bado mambo ni magumu, bado mambo ni magumu. Waarabu walihangaika sana miaka ya nyuma, waliunda umoja wao wa Kiarabu 956, umoja wa kujihami wenye uwezo mkubwa wa kusimamia maslahi yao, lakini bado mambo ni magumu. Baadaye wakaja na OIC, Islamic Organization Congress, moja ya madhumuni, moja ya malengo ya OIC. Tumezungumza sana, tumezungumzia kiundani zaidi OIC katika kitabu cha Mfumo wa Kibabiloni na Maisha Magumu kwa Mwanadamu. Tumezungumza mengi sana. Ndio maana usipange kukosa kama una nafasi, usipange kukosa kupata kitabu cha Mfumo wa Kibabiloni na Maisha Magumu kwa Mwanadamu. Tafuta hela upate maarifa na taarifa ili kuepuka kuishi maisha ya michongo michongo. Bei ya kitabu hiki ni ya mtoto wa mkulima kabisa. Bei ya kitabu hiki ni ya binti na mwana Mwafrika. Lengo kubwa kila mtu apate kuelewa jinsi dunia inavyoongozwa. Kila mtu apate kujua ya kwamba katika dunia hakuna siri kubwa. Siri kubwa ni kwamba hakuna siri kubwa tena, ili kuepuka kuendeshwa, ili kuepuka kutumika, ili kuepuka kutumikishwa, ukaifahamu historia ya dunia, basi lazima upate kitabu cha Mfumo wa Kibabiloni na Maisha Magumu kwa Mwanadamu. Bei ni 32,000 tu kwa mtu anayenisikiliza hapa sasa hivi, ni 32,000 tu. Kama unahitaji, uko tayari kupata maarifa, uko tayari kuelewa historia ya dunia, uko tayari uwe na taarifa kuepuka kuishi maisha michongo michongo, basi utapiga 0762 15 50 25, 0762 15 50 25 au 0787 14 52 65 upate nakala yako ya kitabu cha Mfumo wa Kibabiloni na Maisha Magumu kwa Mwanadamu. Wagumu ndio wanaodumu. Tunahangaika huku, lakini wapo watu ambao wanapanga mipango namna ya kuendesha hii dunia. Tunahangaika huku, lakini tayari tumeshafungwa kifikra, kwa sababu tumeachana na mambo yetu tukaamua kukumbatia mambo ya watu wengine. Ndio maana Hamas hawataki kukubali. Hamas wanapambana kufa kupona. Hamas wamesema hawana cha kupoteza, watapambana mwanzo mwisho, mwanzo mwisho, na wanaamini ya kwamba ushindi upo karibu, ushindi umekaribia. Wanaamini ya kwamba ushindi umekaribia, ushindi upo karibu. Wanaamini ya kwamba Myahudi wanamuweza, wanaamini ya kwamba hawana pa kukimbilia, watapambana pale pale Gaza mwanzo mwisho, watafia pale pale Gaza sababu hawana cha kupoteza. Ndivyo ambavyo Hamas wanavyoamini. Taarifa zingine katika zinginezo. Kwa hiyo baadhi ya makamanda wa Hamas wametishia, wametoa angalizo, wametoa onyo. Mwenye kusikia na asikie, mwenye kusikia na asikie kwamba Hamas wametoa angalizo kwamba kwa sababu Israeli ameamua kukaidi na ameamua kuwa mkaidi na ameingia katika hali za watu, anaharibu nyumba za watu, anaua watoto, wakina mama, wazee, raia kwa ujumla wasiokuwa na hatia wanauawa kila siku. Basi Hamas wamesema kwamba hakuna mateka, hakuna mateka atakayebaki salama, hakuna mateka atakayebaki salama, hakuna mateka atakayemwacha salama. Hao ndio Hamas, wazee wa kazi, wazee wa Gaza. Wamesema hawana cha kupoteza, watapambana mwanzo mwisho. Hakuna mateka atakayetoka salama mpaka pale Israel atakapokoma, atakapositisha kushambulia Gaza, basi huenda mateka wakatoka salama. Lakini mpaka sasa hakuna mateka watakaotoka salama ndani ya Gaza. Kimbembe Engolo Mbembe Indama Ejale Umwenda wameamua kumalizana, acha basi waendelee kumalizana.
Wameamua kuona kwamba njia pekee ya wao kumaliza tofauti zao ni wao kumalizana, basi acha waendelee kumalizana. Taarifa zingine ambazo ametoa, amezungumza Benjamin Netanyahu ama bibi Benjamin Netanyahu ambaye analaumiwa sana na dunia, analaumiwa sana na dunia kusababisha sintofahamu, kusababisha purukushani, kusababisha vita Mashariki ya Kati. Analaumiwa sana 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 na dunia kwamba Netanyahu amekuwa ni shetani anayeishi, shetani anayetembea bado. Mahakama na mahakama zimemlaumu sana, nchi na nchi zimemlaumu sana, ikiwemo wazungu wenyewe wamemlaumu sana, lakini Netanyahu anasema liwalo na liwe, hayawi hayawi, lakini hayakuwa. Yuko pale kwa ajili ya kupigania taifa lake, yuko pale kwa ajili ya kulilinda taifa lake la Israeli. Wanafanya hivyo ili watu wenyewe wajifunze ya kwamba Israeli sio taifa la kuchezewa. Alisema kwamba Netanyahu kwamba tunaenda kuvamia Gaza ili kutoa elimu kwa dunia kwamba kama yupo mtu ambaye anaishi anaweza akaichezea Israeli, basi ajipange sana ama asije akathubutu tena. Kwa hiyo wanachokifanya ndani ya Gaza, wanatoa elimu, wanatoa fundisho kwa watu wengine, lakini hata hivyo wanaumia na kuteseka ni wakina mama na watoto, wanawake. Uchumi unayumba, nyumba zinasambaratishwa, Gaza inapigwa kama ngoma, Gaza inafanywa kuwa uwanja wa mpira, lakini hakuna anayejali, hakuna anayejali. Saudi Arabia ajali, Jordan ajali, Kuwait hawajali, Katari hawajali, hakuna anayejali isipokuwa watu wa Gaza wenyewe ndio wanatakiwa wajali, kwa sababu lengo kubwa la Israel ni kuwafuta wa Palestina, lengo kubwa la Israel ni kuwafuta Hamas wote. Kwa hiyo Benjamin Netanyahu, bibi huyu amesema wazi kabisa Hamas wajisalimishe. Hamas wameambiwa wajisalimishe, sijui kama itawezekana. Hamas wameambiwa ajisalimishe. Hivi kweli Hamas wanaweza wakajisalimisha? Kama ndoto hivi. Hamas kweli wanaweza wakajisalimisha dhidi ya Myahudi? Kweli Hamas hawa ambao wanapigania jihadi, ambao wanapigania sehemu takatifu, ambao wamesema hawana cha kupoteza, kweli Hamas wanaweza wakajisalimisha dhidi ya Myahudi? Hatuwezi kujua. Vita vina mambo mengi, vita vina siri kubwa, vita vina maajabu mengi, na vita haviwezi kuacha kukushangaza. Vita haviwezi kuacha kukushangaza. Tuangalie kama itakuwaje huko baadaye, kwa sababu Benjamin Netanyahu amesema wazi kabisa, wazi kabisa kwamba Hamas wajisalimishe kwa sababu kipigo bado kinaendelea. Wasipojisalimisha basi hawana wa kumlaumu, hawatakuwa na mtu wa kumlaumu. Hivyo Hamas wameambiwa wajisalimishe. Hatuwezi kujua kinachoendelea huko Gaza, na hatuwezi kujua kwa nini Benjamin Netanyahu ametaka Hamas wajisalimishe. Hatuwezi kujua nini kinachoendelea, lakini bado mambo ni mpekeche mpekeche, bado mambo ni mpera mpera, bado mambo ni magumu, bado mambo ni ya moto, na dawa ya moto ni moto. Huko sisi tuliko ni amani amani, kama mbinguni, kama asemavyo Santiago. Huko duniani basi amani hiyo hakuna. Wazungu wameamua kumalizana, Waarabu pia wameamua kumalizana, hakuna anayejali kama hutojali. Hamas wameamua kupambana kwa madai ya kwamba watafia pale Mashariki ya Kati kwa sababu hawana cha kupoteza na hawana kwa kukimbilia, na wanapigania wanapewa vita ambavyo ni jihadi na hawamuogopi Myahudi hata kidogo. Sababu taarifa ambazo zimetoka pia kwamba Hamas sio watu wa kuwapuuza, wamesababisha wanajeshi wa Israel 3,000 mpaka sasa wameaga dunia. Wanajeshi wa Israel 3,000 mpaka sasa wameaga dunia, na wanajeshi wa Israel 5,000 ni majeruhi, kati yao 2,000 hawawezi tena kurejea vitani, hawawezi tena kuwa wanajeshi mpaka sasa. Ni kimbembe, ngolo mbembe, indama ejalu mwenda. Acha basi waendelee kumalizana sababu wameamua kumalizana. Mimi nani leo nipinge? Mimi nani leo?